Kwa majina naitwa Mkaguzi Emmanuel Ochieng, ni kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Morogoro. Leo asubuhi saa 12 tumepokea wito wa tukio wa moto wa nyumba maeneo ya hapa Sabasaba mkabala na hospitali ya Sabasaba. Na baada ya kupokea tukio tuliweza kufanya mawasiliano na wenzetu wa jeshi la Mzinga kwa ajili ya kuomba gari au mtambo wa kuzimia moto ili iweze kufika kwenye eneo la tukio. Lakini baada ya hapo askari wetu wakawa wamekuja kwa miguu kutoka kituoni kwetu, kwa sababu sio mbali sana, ili kuweza kuja kukabiliana na tukio la moto ambalo lilikuwa tumepata wito. Sasa baada ya askari kufika, walianza kuzima moto kwa njia za kienyeji kwa kutumia ndoo za maji, na baada ya hapo Mzinga waliwahi kufika kulingana na umbali kutoka Mzinga mpaka hapa eneo la tukio. Baada ya kufika Mzinga, tulishirikiana nao na tuliweza kutumia mtambo wao kwa kushirikiana nao kwa ajili ya kuweza kuzima moto ambao kumetokea hapa. Na kama mnavyoona hapa nyumba kuna msongamano wa nyumba mbalimbali zimesongamana hapa, na tukio lilikuwa ni kubwa kulingana na mazingira unavyoyaona. Haya majengo ni majengo ya muda kidogo, kwa hivyo tukio lilikuwa ni kubwa, na kwa kushirikiana tumeweza kuzima moto, kudhibiti huo moto ili siweze kusambaa. Hapa tunavyoona hapa kuna maeneo mengi yamezungukwa na nyumba hizi ambazo mnazoziona hapa, na baada ya hapo tukawa tumekamilisha zoezi la uzimaji wa moto. Na hapa kinachoendelea ni kuendelea kufanya searching, kwenda kuweza kujua kama labda kuna mtu mwingine labda amekwama na nini, tuweze kufanya swala la maokozi. Lakini vile vile tunaendelea na swala la investigation, uchunguzi, tuweze kujua ni nini chanzo cha moto, kwa sababu tulivyofika tuliambiwa kwamba kuna mlipuko ulitokea, na sasa tunataka tuweze kujua ilikuwa ni chanzo cha tukio ni nini, ndio tunaendelea nayo. Madhara yapo kwa sehemu ambapo moto ulianzia, nyumba ambayo ilianzia moto, kwa kweli vitu vimeteketea, na pia kwa masikitiko kwamba kuna majeruhi, lakini mwisho wa siku ilionekana amepoteza maisha. Kwa hiyo tumepata ni mzee wa miaka 70, alikuwa ni mlemavu, hakuwa na uwezo wa kuweza kutoka nje mwenyewe. Kulingana na tukio lilivyokuwa kubwa kweli, tayari tumeshachukua mwili kuweza kupeleka kwenye hospitalini kwa ajili ya hatua zingine za kitabibu zaidi.